Allah subhanahu hakutuambia hapa peke yake katika aya hii ya 208, inna shaytana lakum innahu lakum aduwwun mubin. Hakutuambia hapa peke yake, bali ibara hii ameirudia Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani tukufu sehemu nyingi za aya, kwa sababu ya kuwa Muislamu apate mazingatio na ibra kila wakati anaposoma Qur'an, amfahamu shaitani kwamba ni aduwwun mubin. Hapa hapa katika sura al-Baqara, ukirudi nyuma tu kidogo katika aya nambari 168, utakuta kwamba tumesoma aya inamalizikia kwa hii ibara, innahu lakum aduwwun mubin. Inasemaje aya hii? Aya ya Allah azza wa jalla, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Hiyo ni mara ya kwanza. Sahihi ni mara ya pili katika sura al-Baqara Allah azza wa jalla anarudia maneno haya, wala tattabi'u khutuwati shaytan. Narudia tena taakid, wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu ta'lil, sababu hikma, innahu lakum aduwwun mubin. Katika sura nyingine Allah azza wa jalla akaweka aya kamili ya kufafanua na kutilia taakid ya kwamba shaitani kwa hakika ni adui mkubwa sana wa mwanadamu na adui aliye wazi. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Hakika shaitani kwenye nyinyi enyi waislamu ni adui, fattakhidhuhu aduwan, kwa hivyo nanyi kadhalika waislamu mchukueni shetani huyu kuwa ni adui, kama ambavyo yeye kwenu ninyi ni adui, si rafiki. Na uadui wake mkubwa shetani ni kwamba Allah azza wa jalla amebainisha hapa katika aya hii, amebainisha uadui wa shetani. Madha qal, inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Uadui wa shetani mkubwa kwa mwanadamu ni kwamba anafanya bidii shetani huyu kuwaita au kuliita kundi lake, kuita watu watakaoingia katika grupu lake na kundi lake, ili wende wakawe miongoni mwa watu wa motoni. Inma yad'u hizbahu, hakika, inma hakika, tena bilhasri, hii inma ma yufidu alhasr katika lugha, katika usul. Yani kazi kubwa ya shetani na lengo kubwa la shetani, hakuna lengo lingine, ni lengo moja. Ma huwa algharad wa ma hiya alghaya? Qala alhaq tabarak wa taala, ghaya ya shetani na gharadhi kubwa an yad'u alinsan liyakuna min hizbihi. Ma huwa hizbu shaitan? Liyakuna min ashabi as-sa'ir. Ende akaingia motoni yeye pamoja na watu wengi atakao kwenda nao. Hii au huu ndio uadui ambao Allah azza wa jalla ameubainisha katika aya hii pamoja na aya zingine nyingi za Qur'ani na maelezo kuhusu uadui wa shetani. Kwa hakika katika Qur'ani tukufu tumewahi kuzungumza katika vikao vya nyuma vya tafsiri sehemu mbalimbali, hata katika hii aya 168 katika sura al-Baqara pia kadhalika tuligusia baadhi ya masail yanayohusu uadui wa shetani. Lakini la msingi ni Muislamu kuelewa kwamba shetani kila leo anamtega na kila leo shetani anamvizia na anampangia shetani Muislamu huyu atampoteza kwa namna gani, atamharibia Uislamu wake usiwe kamili kwa njia gani, na atamtoa katika njia ya Allah azza wa jalla kutumia mbinu gani.